Mapambano ya maisha katika jiji la Dar es Salaam hakika si lele mama ya kupasa uchemshe bongo na ikibidi utumie uwezo binafsi wa ziada.
Sababu hapa tatu iko wapi?
Maneno haya yanaakisi juhudi za Mwalimu Joyce Shujaa, mwalimu ambaye ni mlemavu wa miguu ambaye amegeuza kitanda kuwa sehemu ya darasa. Kazi yake hii ya ualimu ndiyo makovu ya ajali iliyo mwaka 1979 iliyochukua maisha ndugu zake wawili na kumwacha Joyce akiwa mlemavu.
Ilivyopinduka matairi yakawa juu, sisi abiria tukafunikwa. Pale pale walikufa watu 7, akiwepo mdogo wangu aliyenifuata mimi.
Ikumbukwe ni vigumu kwa mwanadamu yoyote aliyezaliwa na viungo kamili kuikubali hali hii inavyotokea kwa mara ya kwanza.
Wakati napata ulemavu niliumia. Yaani pale nilipopata ulemavu, kwa sababu kila mtu unavyosoma unakuwa na ndoto zako. Sasa pale ndoto zinapokwenda zikafifia, ukawa basi tena, manake mtu umesoma mpaka form 6, umehangaika kule na kule, jeshini nimekwenda, Kusema kweli, unapofikia hatua ya kulala ukaanza tena kwamba wewe ndo mtu wa kusaidiwa kila kitu, unakata tamaa ya maisha.
Licha ya kufundisha huku akiwa amelala kitandani, uhodari wa Mwalimu Joyce umekuwa ni wa kusifiwa pakubwa.
Na nasoma shule ya Madam Joy, na sio mkali wala sio mwenye roho mbaya, ni roho nzuri. Anasomesha vizuri.
Zaidi ya kupata chochote kitu, Mwalimu Joyce anaamini wanafunzi wake wameifanya miaka 18 ya bila miguu kuwa sehemu ya maana kubwa sana.
Yaani ni faraja. Kwanza watoto wenyewe unakuwa kama watoto wako, unacheka nao, unacheza nao, lakini pia vile vile unawaongoza, Na vile vile jamii inakutambua kupitia wao, Kwa hiyo kwangu inakuwa faraja, yani kiasi kwamba kama Jumamosi, Jumapili zile ambazo sina watoto, siku naiona ndefu sana.
Ni takribani miaka 17 sasa tangu Mwalimu Joyce aanze kufundisha akiwa kitandani, huku akifundisha zaidi ya wanafunzi 50 kwa mwaka wa chekechea pamoja na wale wa shule ya msingi kwa masomo ya ziada. Samuel Mwalongo, Citizen Nipashe, Dar es Salaam, Tanzania.